Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi kukaribisha katika kipindi hiki kizuri kabisa, hususan katika TV yetu mpya ya Mvua za Baraka Online TV. Na wakati huu ningependa tuwe na neno la maombi kidogo, na baada ya maombi niweze kueleza kusudi la kuanzisha chombo hichi ambacho Mungu ametusaidia kukianzisha. Basi naomba niombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ambayo umeifanya kwa utukufu wa jina lako. Nasema asante kwa sababu kusudi la Mungu ni kuweza kuwafikishia watu neno lako ambalo umesema ule mwisho hautakuja isipokuwa watu wamesikia habari njema. Na sio tu habari njema, lakini pia kuwapa habari za matumaini ambazo zitafanya maisha yao yawe na maana katika jamii. Roho Mtakatifu, wakati unapozungumza na watu wako, hebu achilia neema juu yao wa kuelewa kile ambacho unakusudia katika kizazi hichi. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi napenda nikukaribishe kwa ajili ya kutambulisha wewe mtazamaji na msikilizaji wa Mvua za Baraka Online TV ambayo tayari iko hewani tangu tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2019. Wale ambao pengine wameshaingia katika Google wameshakutana na vipindi viwili vitatu ambavyo tayari tumeviweka, lakini kwa napenda niweze kufafanua zaidi kusudi na lengo la kuanzisha chombo hiki cha Mvua za Baraka Online. Naomba nisome Biblia kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 24 na mstari wa 14. Mathayo 24:14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Tukiishia hapo kabla ya kuendelea, Biblia inasema habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote. Kama ingenyamaza hapo, tungesema kila kitu kinaishia hapo. Lakini haikuishia hapo wala haikunyamaza hapo. Inasema habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Katika maisha ya kidini, na hasa dini kubwa kabisa mbili duniani, zinaamini kwamba kuna mwisho wa maisha au kuna kiama cha wafu. Sasa Biblia inasema ule mwisho hautaweza kuja isipokuwa mataifa yote yamefikiwa. Na tunaposema mataifa yote, sio tu mataifa ambayo yako katika bara la Afrika, lakini tunaposema mataifa yote tunazungumzia Asia, tunazungumzia Ulaya, tunazungumzia Amerika, tunazungumzia Australia na sehemu zingine. Na Biblia inasema condition ya kufikia mwisho wa miisho yote ni kwamba lazima tuyafikie mataifa yote. Sasa ukishaona jukumu hili kubwa kabisa ambalo Kristo analipa kanisa kabla ya kupaa kwake mbinguni, analipa kanisa kabla ya kutoka duniani, utaona ni kazi kubwa sana ambayo tumepewa kama kanisa la Kristo kuwafikia watu. Unaweza kuona kazi pengine isiwe kubwa sana katika taifa moja kama Tanzania, kazi isiwe kubwa sana katika taifa moja kama Kenya, lakini inapokuwa mataifa yote ambayo Kristo anataka yafikiwe, ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa ili tuyafikie mataifa yote, ni lazima tutumie njia zote ambazo zinaweza kuwafikia hao watu. Na moja katika njia ambayo ni muhimu sana na ni rahisi sana kuwafikia watu kwa wakati mmoja ni hii njia ya kuwa na chombo kinachoitwa TV online kupitia YouTube. Kwa hiyo imempendeza Roho Mtakatifu pamoja na sisi kuanzisha Mvua za Baraka Online TV ili tuweze kuwafikia ndugu zetu walio katika maeneo mbalimbali, walio ndani ya Afrika Magharibi, Afrika ya Kusini, Afrika ya Kati, Afrika Mashariki, walio kaskazini mwa Afrika, walioko Ulaya, walioko Marekani, walioko China, walioko kila mahali katika kona ya dunia. Mtu atakapokuwa tu ameingia katika YouTube na akaandika Mvua za Baraka Online TV, basi atakutana na sisi hapo, na hiyo itatufanya sisi sasa kufikia yale malengo ya kuyafikia mataifa mengine. Na Biblia inasema mwisho hautakuja. Kwa hiyo kama tunataka dunia iendelee kuwepo sana, ni pale ambapo hatuwezi kuwafikia watu kwa Injili. Lakini tukitaka dunia ifikie mwisho na kurudi kwa Yesu kuwe rahisi mno, ni vile ambavyo tunahubiri Injili na tunayafikia mataifa yote. Kwa hiyo mimi nataka niwatie moyo wafuatiliaji wetu, nataka niwatie moyo wasikilizaji na watazamaji Ya kwamba hiki chombo ni chombo kwa ajili ya Injili ya Kristo. Na Injili ya Kristo inatafsiriwa kuwa ni habari njema. Unapozungumza habari njema kwa mtu asiye na kazi ni kupata kazi. Unapozungumza habari njema kwa mtu ambaye ni mgonjwa ni kupona. Unapozungumza habari njema kwa mtu aliyokata tamaa ni kutiwa moyo. Kwa hiyo tunapoanzisha chombo hiki cha Mvua za Baraka Online TV, lengo letu ni kurudisha maana ya maisha ya mwanadamu. Wako watu ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wanaona pengine hakuna anayempenda, hakuna anayemjali, na hata tunasikia watu wanajiua, wanacommit suicide, watu wanajiua sana siku za leo. Na ukiangalia mtu amejiua kwa sababu gani? Kwa wewe ambaye una neema ya Mungu, unaweza kuona mtu ni uzembe, lakini kwake ilikuwa ni mzigo. Ndio maana Isaya anasema katika kitabu cha Isaya nabii mwana wa Amozi, anasema maneno haya. Isaya tunaangalia sura ile ya 35, ukiangalia mstari wa 4, Biblia inasema, Isaya 35:4 inasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi. Anasema waambieni walio na moyo wa hofu. Kuna watu wana hofu za maisha, kuna watu wana hofu za kielimu, kuna watu wana hofu katika ndoa zao, kwa sababu huyu amwamini mkewe, amwamini mmewe, huyu aamini watoto wake. Lakini ziko hofu zingine ambazo, kwa mfano, kuna watu wanaogopa hata kupanda ndege kwa sababu anahisi pengine nikipanda itadondoka. Anahitaji kutiwa moyo kwamba kuna watu walipanda ndege tangu akiwa na siku ya kwanza mpaka ametimiza miaka 80, 90, haijawahi kudondoka. Wanahitaji kutiwa moyo. Kuna watu wana hofu kwamba hata nikipanda gari naweza nikapata ajali na nikapata ulemavu. Lakini kuna mtu ana hofu anasema tunataka kupata mtoto, lakini wasiwasi wangu, je, hii mimba itakayoingia itazaa mtoto wa aina gani? Ziko hofu nyingi. Kwa Biblia inasema waambieni watu wenye mioyo ya hofu, jipeni moyo. Kwa nini wajipe moyo? Wajipe moyo kwa sababu Mungu yupo. Mungu ndiye ambaye anayategemeza maisha ya wanadamu. Kwa hiyo unapopata ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu, maisha yako yatakuwa na amani nyingi. Maisha yako yatakuwa na utulivu. Ile peace of mind itakuwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha, utaishi katika hali ya kujiamini kwa sababu unajua ya kwamba yuko Mungu ambaye ameyazingira maisha yangu. Hili ndio kusudi ambalo tumelizingatia na kusema ni vema tuanzishe chombo hichi. Kwa hiyo tunakuhitaji wewe mfuatiliaji na wewe ambaye mtazamaji uweze kututia moyo kwa ajili ya kukiwezesha hiki chombo kuendelea, kwanza kwa kukiombea, kwamba utaomba kwa ajili ya ufanisi wa hiki chombo, lakini pili kuhakikisha kwamba unatoa changizo zako. Wakati mwingine changizo sio lazima fedha. Nimeongea na binti mmoja yuko Instambul kule Uturuki, ameniambia baada ya kusikia habari hii, anasema nanunua laptop ya Apple ya kisasa niwaletee ili wasaidieni katika kazi hii. Kwa hiyo sio lazima mtu utoe fedha. Kuna mtu anaweza akatoa vifaa, kuna mtu anaweza akatoa vitu, kuna mtu anaweza akatoa fedha, kuna mtu anaweza akatoa mawazo ya mchango, kuna mtu anaweza akatoa ushauri kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, ili kuweza kufanikisha chombo hiki na kuyafikia mataifa mengi. Na kama ambavyo nimezungumza awali, narudia tena kwamba chombo hichi sio tu kwamba kitatumia lugha ya Kiswahili peke yake, lakini kutakuwa na kutafsiriwa kwenye Kiingereza na lugha ya Kiitaliano. Kwa hiyo tutaanza katika hizo lugha tatu, Kiswahili, Kiingereza na Kiitaliano. Lakini tunavyozidi kuendelea kwa ndugu zetu wa huko Asia, tutaona jinsi gani tunaweza kutafsiri pia hata kwa Kichina ili tuwafikie watu wa mataifa mengi. Kwa hiyo tunafikiria vitu vingi, na bahati nzuri watu ambao wanatafsiri Kiingereza na Kiitaliano wako tayari, na baadhi ya vipindi wameanza kuvitengeneza. Kwa hiyo utaanza kuvipata hivi karibuni. Wale ambao wanasikia Kiitaliano watasikia moja kwa moja, wale wengi ambao wanasikia Kiingereza kutoka huko Ulaya kuelekea kule Marekani na kadhalika watatupata pia moja kwa moja. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Mnigeria ambaye amesema lazima achangie kitu kikubwa kwenye Mvua za Baraka Online Television. Anasema, Pastor, problem yangu ni kwamba naingia kwenye hii channel lakini lugha inayotumika sielewi. Nikamwambia don't worry. Hivi karibuni vitaanza kuja vipindi ambavyo vimetafsiriwa kabisa. Kwa hiyo watu wa lugha mbalimbali watafaidika, na hiyo itakuwa tunakwenda kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo jinsi sasa ya kuingia katika channel yetu hii mpya, unachukua kama ni smartphone, kama ni laptop, unaingia YouTube. Na unapoingia YouTube unakwenda kuandika pale Mvua za Baraka Online TV. Unaweza kuja vitu vingine vya Mvua za Baraka nyingi zikaja, lakini hii ya kwetu unaweza kuona tuna nembo yetu pale, na unaweza kuona hiyo nembo na ukajua hii ndio yenyewe. Na kuna nembo ambayo ina alama ya dove, alama ya njiwa anashuka hivi chini.
Kwa hiyo ukikliki hapo utatupata, na ningependa nikutie moyo kwamba baada ya muda fulani kutakuwa na vipindi vingi. Kwa mfano, kutakuwa na shuhuda za watu ambao Mungu amewatendea mambo mbalimbali. Lakini pia tunategemea kuwa na kipindi cha maombi, vitakuwa viwili. Kwa mfano, kipindi kimoja kitakuwa kinaitwa usiku wa maombi. Usiku wa maombi ni yale maombi ya alfajiri kuanzia saa 9 kuja mpaka saa 11. Lakini kutakuwa na kipindi kingine pia kinaitwa usiku wa maombi pamoja na familia. Usiku wa maombi pamoja na familia. Usiku wa maombi pamoja na familia kitakuwa ni kipindi maalum ambacho kitakuwa kinaanza saa 4 usiku, ambacho kinahusisha maombi ya familia. Yaani familia nzima, baba, mama na watoto na wadau wengine wa familia, tutakuwa tunakaa pamoja tukiomba live kutoka hapa Mvua za Baraka Online TV. Kwa hiyo hizi ratiba tutaendelea kukupatia ili at least pia uweze kufaidika kama vile ambavyo na sisi pia tutafaidika wewe unapotufuatilia. Lakini pia unapoingia kwenye hiyo channel utakuta kuna sehemu kuna kitufe chekundu. Hiki kitufe chekundu kiko pale sio kwa sababu ya kupendezesha, lakini hichi kinakufanya kuwa mfuatiliaji wa mara kwa mara, ambacho ukienda pale kubonyeza ndivyo sasa utakuwa umejiunga, na kila tutakapokuwa tumeweka kipindi kipya utatupata moja kwa moja. Na kitufe kile kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, anasema subscribe. Subscribe. Kwa hiyo utaenda pale kuclick namna hiyo, utabonyeza pale kupitia simu yako au kupitia pengine kompyuta yako, hatimaye hizi message zitakapokuwa zinakuja zitakufikia moja kwa moja. Mungu akubariki. Mimi nizungumza na wewe Bishop Gaudens Pius Miungo. Kumbuka wakati wote huwa nakuwa mara nyingi niko Zanzibar, lakini leo bahati nzuri niko Dar es Salaam kwa ndugu zetu ambao wanaitwa Triple Media, ndio ambao wanatusaidia kuweza kufanya hizi kazi, na tunawashukuru sana watu wa Triple Media ambao wamekuwa juu na wamekuwa msaada kwa watu wengi. Mungu awabariki. Acha niombe kwa ajili yako kama kuna mahitaji yoyote ulionayo, na Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Mungu nasema asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo ninaamini kabisa ni siku ya baraka kwa kila mtazamaji na msikilizaji. Na ninajua Bwana umeanzisha chombo hichi ambacho tunakiweka wakfu kwa ajili ya kuwafikia watu katika mataifa yote, lugha zote, kabila zote. Tunaomba neema na uwezo ili kutusaidia kwa ajili ya kuwafikia watu ambao umewaumba kwa mfano wako kwa jina la Yesu. Lakini pia tunaomba kwa wale ambao wana mahitaji ya magonjwa waponye, kwa wale ambao wana mahitaji ya kazi wapatie kazi, kwa wale ambao wamekuwa na uwezo mdogo kwenye masomo na kadhalika, Mungu wape uwezo, kwa sababu yeye anasema mkumbuke Yesu Kristo ambaye alifufuka katika wafu, atakupa akili katika mambo yote. Wasaidie watoto wetu, vijana wetu, mabinti zetu kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili kwa utukufu wako kwa jina la Yesu. Tunakubariki Mungu kwa sababu tunajua chombo hichi cha Mvua za Baraka Online TV kitakwenda kuwa msaada sio tu hapa Tanzania, lakini kitakuwa msaada ulimwenguni mote. Kwa jina la Yesu tumeomba. Mungu akubariki kule uliko. Unaweza kusema amina. Ukisema amina una maana ya kwamba iwe hivyo. Tutakutana tena wakati mwingine kutoka hapa hapa Mvua za Baraka Online TV. God bless you.